Vipi mtazamaji wa Sinemeka? Kipindi hiki kinakupa nafasi wewe mtazamaji wa Sinema Zetu kuja kutathmini filamu mbalimbali za Bongo, kuja kujishindia kifurushi cha Azam Pure na pia kupata dokezo kuhusu chaneli yako ya Sinema Zetu. Kama ungependa kushiriki kwenye kipindi hiki, tuma maombi yako kwenye 0757339567. Tupate mapumziko mafupi, tukirudi tunatathmini. Utakuwa na mimi Ilham Rashid kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Unaangalia Sinemeka. Kama ndio kwanza unawasha runinga yako unaangalia Sinemeka, upo na mimi Ilham Rashid. Lakini kama kawaida siko peke yangu, leo nipo na warembo. Mambo vipi?
Safi.
Wazima?
Wazima.
Kweli wanawake tunaweza, eh?
Kabisa.
Leo naona ni wanawake tu in the house. Ama vipi?
Kabisa.
Tukianza naye mrembo, unaitwa nani?
Mimi naitwa Halima Abdul.
Okay.
Ni mkurugenzi mtendaji wa kampuni ya Liminos Consultants Limited Company.
Okay.
Tunajishughulisha na masuala ya consultation.
Okay.
Ya, na pia ni mjasiriamali katika masuala ya sanaa.
Okay, sawa. Na kwenye tamthilia yako umecheza kama nani?
Katika hii tamthilia ya Safari Yangu mimi ni producer na pia director.
Okay, sawa. Kwa hiyo ndio mtu wa jikoni kabisa.
Ndio.
Au sio? Tukienda upande wako?
Okay, mimi naitwa Esther Mndeme. Ni mkurugenzi mtendaji kwenye kampuni ya Grip and Sparks Tanzania.
Okay.
Tunajishughulisha kurenti film equipment kwa maana ya lights and grip equipment. Pamoja na hayo mimi pia ni kwenye upande wa sanaa naweza kusema ni mjasiriamali kwenye upande wa sanaa. Nilisoma University of Dar es Salaam, nimaliza 2012. Nilisoma sanaa, kipindi hicho ilikuwa inaitwa Fine and Performing Arts.
Okay.
Kwa sasa hivi inaitwa Creative Arts.
Okay.
Yeah.
Na umeplay part gani kwenye tamthilia ya Safari Yangu?
Actually kwenye Safari Yangu mimi ni producer na ni director.
Oh, okay.
Yeah.
Kwa tuna maproducer na director wawili.
Yes.
Exactly.
Tukimalizana kwako mrembo.
Naitwa Gladness Kifaluka.
Okay.
Ni msanii, ni video vixen.
Okay.
Na pia
Ah, ni video vixen. Ndio maana kuangalia sasa kama nimewahi kukuona hivi.
Pia ni producer.
Okay, sawa. Kwa ndio umeibeba tamthilia ya Safari Yangu.
Yeah, ndo nimecheza kama main character.
Okay, kabla tujaanza na Safari Yangu, kama jina lake vile Safari Yangu, nataka kujua journey yako kabla hujaingia kwenye kuproduce au director. Kuna kitu gani kilikushawishi mpaka ukasema na mimi siku moja nitakuja kuproduce au kudirect tamthilia?
Aha, okay. Mimi nimesoma chuo cha sanaa Bagamoyo.
Okay.
Nilipomaliza pale nilipata diploma. Nilipopata diploma nikaona kwamba hii elimu bado hainitoshelezi, nikaamua kujiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam FP, katika idara ya sanaa FPA. Na ndoto zangu
Kwa hapo wote beauty with brains, eh? Mmesoma. Kabisa.
Exactly. Kwa hiyo kwenye ndoto zangu nilikuwa nasema kabisa nikija kumaliza shule lazima nije kufanya kitu na mimi jamii nione okay, kwamba naweza nikatengeneza sanaa labda ya uigizaji ambayo naamini inaweza ikaja ikafanya mabadiliko makubwa katika jamii yetu katika swala la kuelimisha, kuburudisha, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni ndoto yangu siku zote. Nasoma lakini najua kabisa kwamba kuna siku na mimi ndaitwa producer Halima, ndaitwa director Halima.
Kabisa.
Na namshukuru Mungu hatimaye imetimia katika hii safari yangu.
Kabisa kabisa. Tukija upande wako Esther, ukija kwenye jina lenyewe la Safari Yangu, limetokea wapi? Kwa nini hamjatunga jina lingine? Kwa nini mmetengeneza jina la Safari Yangu?
Kwa upande wa jina, unajua jina linabeba maana nzima ya mchezo.
Kabisa.
Kwa hiyo kwenye hii tamthilia mfano main character anapitia mambo mengi sana. Ni kama ni safari yake ya maisha. Kwa kutokana na kilichopo ndani ya tamthilia, na ndio maana tumeamua kuipa jina ya Safari Yangu. Kwa sababu lazima jina
Na hizo story ni zimesha kuwatokea nyinyi wawili, ndio maana mkatengeneza script kama hiyo au ilikuwaje?
Kiufupi ni kwamba katika hii tamthilia ya Safari Yangu nadhani kila Mtanzania au kila mtu nadhani kwa njia moja ama nyingine itamgusa.
Okay, sawa.
Kuna theme mbalimbali. Kwa hiyo kila theme naamini kila mtu inamgusa kwa njia moja ama nyingine.
Okay.
Ndio.
Ukiendelea Esther.
Kwa kuongezea kidogo, Katika maisha ya binadamu lazima kuna vitu unavipitia katika maisha yako. Yaani inakuwa ni kama ni safari ya maisha yako.
Kabisa.
Kwa hiyo kwa kitu ambacho tumekitengeneza, sidhani kama kuna mtu ambaye hakitamgusa. Ni safari ambayo kwa namna moja ama nyingine inaweza ikamgusa mtu.
Kwa hiyo ni tamthilia si ya kukosa, au sio?
Si ya hata kidogo.
Tukija kwenye main character au mhusika mkuu kwenye tamthilia Safari Yangu, unaweza ukaelezea ile ndo unafanya auditions, ilikuwaje kwanza mpaka ukapewa hii part ya Gladness? Umecheza kama Linda kwenye Safari Yangu, ilikuwaje?
Yes.
Na umenikumbusha mbali sana.
Elezea ilikuwaje?
Yani sikio mimi nilikuwa natakiwa kushoot na alikuwa nani? Kuna msanii nilikuwa na shoot naye, alikuwa ni No Mziwanda. Sasa nikaa nimepata simu. Njoo kuna audition sehemu wanafanya tamthilia, watu wako very serious. Kwa sababu huyo mtu anajua mimi napendaga vitu serious.
Kabisa.
Nikamwambia hamna mizinguzi, akaniambia hamna. Nikasema niende nikashuti nyimbo au ngoja niende mara moja then nione nisije nikahadisiwa au nikakosa roho ikaniuma. Nikafika pale. Niliingia kweli kwenye hali ya ajabu. Ile kivideo vixen, si unajua jinsi video vixen wanapokuwa. Kuanzia usoni, nguo.
Mrembo umependeza mwenyewe.
Ilikuwa ni mbaya. Yaani nikaingia nimefika pale nje nimekuta watu wengi sana. Wengi warefu, wazuri, yani wengi. Mtu kwanza amepewa pale script nje, anaisoma anavyoifanyia yale mazoezi. Kanaangalia sema, mimi sijui nirudi.
Nitaweza kweli?
Hawa watu wako hapa kuanzia sijui jana asubuhi ya leo, mimi nimekuja hapa saa 6, nafanya nini mimi? Nikataka kuondoka, mama mmoja akaja akanipa script, alipewa na director script, akamwambia kampe, kuna huyo alofika. Nikasoma ile script we, kakuta ni my favorite part.
Nimekugusa yani.
Nilivyoisoma nikairudia, kwa sababu nilishafundishwa kusoma script, elewa script, ishi ndani ya script.
Kabisa.
Nikaisoma, nikaelewa kwa haraka haraka, nikapiga mahesabu, huyu anataka nini, huyu director anataka nini. Bas, kama dakika chache nilipitia dakika chache kuliko hata wale niliowakuta. Then nikasema tayari, wakauliza tayari? Anakuja sasa hivi tayari? Na hisi walihisi huyu aje. Unajua aje.
Walikuwa wanakudharau kwanza.
Amekuja sasa hivi.
Walikuwa kinao nini?
Na wengine na kamera zilikuwepo pale.
Yes.
Kwa huyu anakuja sasa hivi script tayari. Mwite. Nikaingia pale, nilikuwa na shake sawa. Nikaambiwa action. Nilikuwa nacheza mwenyewe. Ile scene ni watu wawili wanaojibishana. Lakini nikaa naicheza ile mwenyewe, nambeba na huyu ambaye ni kivuli hayupo.
Partner wako.
Nikaicheza.
Tukienda upande wa hapo, sawa, nakuuliza wewe Halima.
Ndio.
Mlikuwa mnatafuta mtu wa aina gani kuvaa ule husika wa Linda kwenye tamthilia ya Safari Yangu mpaka mkamwona Gladness ndo anafaa kuvaa huo husika?
Ni kweli kumpata Linda huyu haikuwa kazi rahisi.
Kabisa.
Linda alikuwa ni mtu wa 13 nadhani, ya?
Yeah.
Yeah, alikuwa ni mtu wa 13.
Kumbe warembo walikuwepo wengi sana.
Wengi sana.
Na mlikuwa mnaangalia mtu awe mrembo, mzuri kama Yes.
Hapana, hapana, hapana. Hatukuwa tunaangalia hilo swala. Tulikuwa tunaangalia ni jinsi gani mtu anaweza akabeba husika. Okay, kama umeambiwa tunaomba utuoneshe hapo unavolia, sio eti mpaka uwekewe kitu ndo ulie. Hapana. Onyesha hisia zako kwamba mimi kweli ni mwigizaji naweza nika Yes, facial expression.
Na facial expression. zionyeshe.
Alafu unaposema neno lisikike, mtu anakuelewa unasema nini. Kwa vitu kama hivyo, lakini tulivyomwona Linda kwa kweli tukasema yes. Tulikuwa tunamtafuta mtu kama huyu. Na kweli hajatudisappoint ndani ya tamthilia yetu.
Okay, sawa.
Ndio, ndio.
Kwenye upande wa auditions nikikuuliza Esther, mlipata changamoto gani? Kwa sababu mimi ninavyojua watu wanakuja ni wengi sana. Umeona, alafu nyinyi wote mnakuwa tayari mna script yenu, mna casting yako, mnataka aina gani, lakini mlipitia changamoto gani kwenye kupick huyu atafaa kwenda hapa, ilikuwaje?
Ni kweli.
Changamoto ni nyingi, lakini kwa haraka haraka tulikuwa hatutaki mtu anayeigiza.
Kuna watu wana overact.
Yes. Hatutaki mtu anayeigiza, yaani mtu wa kuangalia kuone uko natural. Unaongea kitu and someone out there anaangalia kweli. Sometimes anaweza ajisahau aseme he, hivi kumbe ninaangalia movie, sio kwamba ni kitu real. Tulikuwa tunatafuta mtu wa design hiyo, mtu ambaye Akiwa pale akizungumza, yani au akifanya hiyo acting, awe ameubeba ule uhusika, Aoneshe uhalisia.
Aoneshe uhalisia. Kabisa.
Yeah, kitu kama hicho. Kwa hiyo watu wengi ambao walikuwa wanakuja pale ni kama unaigiza, yani siwezi, ndio ni kuigiza, yani vingi sana, na tulikuwa tulipata kazi kubwa sana.
Kuna vituko vilitokea vingi Unaweza ukatueleza mbili tatu vituko gani? Yaani mpaka unasema jamani, hivi tutampata kweli huyo Linda tunamhitaji sisi?
Yani ulikuwa ni mtihani kwa sababu mtu anafika kama anavyokuambia watu wanaogopa kamera. Lakini kiuhalisia wewe ni mwigizaji.
Afu kamera unajua ni mchawi.
Yani wewe ni mwigizaji, actually hutakiwi kuogopa kamera. Kwa mtu anafika akishakuta kamera, anapoanza pale unamwambia he, action.
Kabisa.
Sorry, sorry, nimesahau mistari. Naomba script, naomba script nipitie mara moja. Kwa hiyo inaweza ikajirudia mara tatu.
Mara tatu, exactly.
Anakwambia, sasa anakwambia, yes, anakwambia mimi ni mwigizaji najua, mimi sielewi kwa nini hapa nashindwa.
Takes zinakuwa nyingi sana.
Naomba nirudie tena, naomba niende nje dakika 5 nirudi tena.
Hao ndio watu wanaoigizwa wakiwa chumbani kwao.
Yes. Yes.
Tukija upande wako Gladness. Kwenye husika wa Linda, unaweza ukaelezea character moja ambayo umeikubali sana? Unajua kuna ile unapewa husika ndio character yako, lakini kuna vitu traits alizokuwa nazo zinaendana na personality ambayo ulikuwa nayo. Kuna vitu unavipenda na kuna vitu unavichukia. Lakini wewe kwenye husika wa Linda, vitu gani unavikubali sana vya Linda?
Huyu msichana Linda nilikuwa namkubali maisha yake baada ya alivyokuwa ni yatima, alafu akaanza kuishi na shangazi yake na mama tu aliokuwa amemsaidia. Yeah, ule uhusika wa pale ndani, na pale ndani alikuwa anaishi na kijana mmoja ambaye ni unajua wale vijana.
Yeah.
Yeah.
Mabisho fulani.
Kwa hiyo yale maisha aliyoishi pale ndani ilikuwa ni mazuri.
Okay.
Nilipenda Linda alivyokuwa anaishi pale ndani.
Okay, yani inaonekana kama ni mdada mmoja yuko very strong. Tukija upande wako Halima, ukienda unajua mara nyingi kama ukiangalia filamu zetu kwenye casting au wale watu wa behind the scenes, watu wa production, kunakuwa kuna mtu specific anakuwa ni producer, mtu anakuwa director, actor, yani kila mmoja ana kitengo chake.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa hapa Bongo nimeona watu wengi, unaweza kukuta mtu mmoja, yeye ni producer, yeye ni director, yeye ni actor.
Ni kweli.
Umeona yani anabeba mzigo wote. Inakuwaje? Kwa nini yani inakuwa kitu kama hicho kinatokea?
Okay. Kwanza kusema ule ukweli, lazima tuweke wazi. Kwa kweli kuandaa production ya aina yoyote inahitaji bajeti kubwa sana.
Kabisa, funds hapo.
Yaani inahitaji bajeti kubwa sana. Huo ni ukweli. Na pia kuna kitu unaweza ukawa kama hivi mimi ambavyo nimesoma kuhusu kuwa director na kuwa producer. Unaweza ukaona kwamba hivi nataka kazi yangu, yani una ndoto zako. Kwa hiyo unasema kwamba mimi nitahakikisha kwamba hiki kitu nimekidirect hivi na nitatumia nguvu yangu mimi mwenyewe kukiproduce hichi kitu, yani ili kionekane. Yani unataka ile, yani kama ile sifa ambayo, yani yale mategemeo unayoyategemea yatimie ukiyatumia wewe mwenyewe kwa kitu kama hicho.
Kabisa.
Ingawa ukweli ni kwamba pia swala la bajeti lilikuwa ni tatizo pia.
Kwa hiyo inakuwa ni tabu kumhire mtu mwingine
Yeah.
Yes.
awe director.
Ni kweli, yeah, awe director, yeah.
Okay, sawa. Tukija upande wako Esther. Unahisi tamthilia ina lengo gani katika jamii? Mna target watu wa aina gani?
Tumetarget watu wote. Mtoto, kijana, mzee. Na ndio maana kwenye tamthilia hii ina combination ya hao watu wote. Na lengo kubwa
Kwa haina age limit, mtu yote anaweza kaiangalia.
anaweza kuangalia, na tumejitahidi sana kuzingatia maadili.
Okay.
Sana.
Vizuri sana.
Yes.
Ili baba, mama na mtoto wanaweza kuwa wakaiangalia.
Yani wanaangalia bila wasiwasi, sio tena ile baba yuko hapa unasema Badilisha channel.
Au badilisha channel.
Au mtoto ndo unaanza kufanya kichwa hivi, sijui niondoke au vipi? Hapana.
Afu watu wanahisi tamthilia za hivyo ndo zinauza sana, wakati sio kweli.
Sio kweli.
Sio kweli, sio kweli. Kwa hiyo cha kwanza tumezingatia maadili.
Okay.
Yeah.
Tukija upande wako Gladness au Linda aka Linda, unahisi umeleta kitu gani tofauti? Unajua waigizaji mpo wengi, sawa, na tamthilia ziko nyingi, filamu ziko nyingi, lakini unamshawishi vipi yule mtazamaji ambao bado hajaiona hiyo tamthilia? Sawa, kitu gani unahisi umeleta tofauti ili mtu akiiona na ikubali? Kwa sababu wewe ndo mhusika mkuu.
Yeah.
Yeah.
Yaani kusema kweli hii tamthilia ina vitu fulani hivi, sijui niseme unique and peculiar.
Katika maisha yangu Tofauti sana.
Yaani viko tofauti.
Uhusika niliopewa ulikuwa ni mgumu, lakini nimeucheza, nimeutendea haki mpaka naona damn. Mbona
Hapo nimetisha.
Yani naona yani tofauti kwa sababu huyu msichana alikuwa sometimes polite kwenye maamuzi yake, yani anakuja Gladness mwingine wa tofauti ambaye hajawahi kucheza hichi kitu na kweli sijawahi kucheza kitu kama hicho.
Basi tunaisubiria tamthilia kwa hamu.
Kwa hiyo Linda atani represent vizuri.
Umetisha sana na nafurahi kuona wanawake ndio mpo kwenye project hii. Tukimalizia kwako Halima, unaweza ukawakumbushia tu watu mnaizindua lini, itakuwa ina episodes ngapi, ili watu wawe wana ufahamu huu.
Aha, okay. Sisi tamthilia yetu tunategemea kuizindua tarehe 9 mwezi wa 9, Makumbusho ya Taifa, na tunawakaribisha sana sana sana.
BC I'm invited, eh?
Yeah, karibu sana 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 na wengine wote karibuni sana sana sana, tunawakaribisha na itakuwa ni siku nzuri, kila mtu ataenjoy, unaenda kujifunza vitu vipya sana na yani tunawaahidi kabisa hicho kitu ni kizuri, wasikose.
Ukimalizia Halima, mtakuwa watu utaiona vipi? Wananunua kwenye DVDs, yani mna mpango gani wa kuidistribute?
Aha. Tunategemea kuionyesha kwenye TV.
Okay.
Yeah, na tutakuwa tuna episode 18.
Naweza mkaita Sinema Zetu.
Exactly. Why not?
Basi hiyo tusiwape sana. Tutadokeza siku nyingine. Au sio jamani, asanteni sana.
Sawa, sawa, sawa.
Pate mapumziko mafupi, tukirudi tunachangamka. Bado unaangalia Sinemeka, upo na mimi Ilham Rashid. Kipengele hiki wageni wetu watajishindia kifurushi cha Azam Pure, lakini kama kawaida hawatajishindia hivi hivi. Kuna michezo hii mitatu, kuna mfichue, maswali ya kizushi na vitendo. Mambo vipi?
Safi.
Sasa hivi hamna kucheka cheka, sasa hivi mna enjoy, au sio?
Exactly.
Tukianza na wewe, ni timu gani?
Team Kiba.
Nionyeshe madoido basi. Oh yeah. Na wewe hapa? Nionyeshe timu gani wanafanyaje?
Wacha.
Kwa tutaanza na mchezo wa kwanza unaitwa Mfichue. Unaona hapa screen, nitaonyesheni picha tofauti ambazo zimezibwa. Una sekunde 30 tu ya kunipatia jibu. Ni nani yule ambao unamuona? Kumbuka, mwisho wa kipindi tutajua nani amejishindia kifurushi cha Azam Pure. Mko tayari?
Tupo tayari.
Haya, picha ya kwanza. Huyu ni nani? Sekunde 30. Huyu ni nani?
Huyu.
Sekunde 30. Huyu ni nani?
Huyu sio anaitwa nani sasa hivi amenyoa?
Jina hakuna.
Sekunde 30, muda unaenda.
Anaitwa
Mimi ndo
Mheshimiwa Temba. Mheshimiwa Temba wewe nani?
No, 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 no.
Ah, muda umekwisha. Tupatie jibu. Huyu ni Daz Baba.
Oh my.
Ah, picha ya pili. Huyu ni nani? Sekunde 30. Huyu ni nani?
Sio mtoto wa Mheshimiwa Kikwete huyu jamani, ama?
Nani? Huyo huku ndio mtoto wa Ni nani sasa?
Huyu hapa katikati. Si Ridhiwani Kikwete.
Sekunde 30.
Oh man.
Sekunde 30. Naomba tupatie jibu. Huyu ni Juma Nature. Wewe ulisema Ridhiwani.
Mimi nisema Ridhiwani huyu katikati.
Ah, mimi namuuliza huyu alozibwa.
Ah, but I didn't know. Me I thought ni huyu hapa katikati.
Ah, ni yule ambaye anazibwa.
Ah.
Picha ya tatu.
Oh my. Majanga mazito.
Mrembo nani huyu? Ni nani?
Huyu anajua yuko kwenye tasnia yoyote jamani.
Sekunde 30.
Na kazibwa kweli huyu.
Huyu ni nani? Huyu ni nani? Sekunde 30. Jaribuni. Huyu ni nani?
Kwa kweli picha. Mmemziba sana. Mmetuonea.
Sekunde 10 zimebaki.
Mama Samia wewe?
No.
Ah, tupatie jibu. Huyu ni Mama Abduli. Hao ndio yaani watu wakubwa sana kwenye sanaa ya filamu, au sio?
Kwa kweli.
Picha ya mwisho. Haya, hii chance ya mwisho mpaka sasa hivi Eh, umetisha sana.
Riyama Ali.
Wow, umetisha wewe.
Ukamuona mtandaoni huyu na hilo vazi.
Aya.
Haiwezekani.
Raundi ya kwanza kaongoza Team Diamond. Kwa hiyo Team Kiba inabidi ujitahidi sana.
Kwa kweli.
Sawa. Sasa hivi tuna kwenye raundi ya pili inaitwa maswali ya kizushi. Sawa. Naulizeni chemsha bongo, mna sekunde 30 tu kunipatia jibu. Maswali ni marahisi, msiogope. Sawa. Swali la kwanza. Hajihami bila silaha.
Kinyonga.
Mapatia nipe tano. Kiba vipi?
Ndugu yangu.
Haya, swali la pili.
Ndo kufeli gani huko?
Swali la pili, sikiliza. Nilipokuwa na miaka 2, mdogo wangu alikuwa ana nusu ya miaka yangu. Sawa? Je, nikiwa na miaka 100, mdogo wangu atakuwa na miaka mingapi?
50.
50?
Yeah.
Wewe? Sekunde 30.
Bado.
Ni 50.
Ni 50. Jamani, napenda chance ya mwisho.
Alipokuwa? Ulipokuwa?
Can you repeat?
Sirudiagi maswali lakini rudieni kwa mara ya mwisho.
Oh, yeah.
Okay.
Sawa. Nilipokuwa na miaka 2, mdogo wangu alikuwa na nusu ya miaka yangu. Je, nikiwa na miaka 100, mdogo wangu atakuwa na miaka
100.
Mimi nabaki kwenye 50.
Ni 100.
Wote mmefeli. Jibu lake ni 99. Nusu ya sikiliza, nilipokuwa na miaka 2, nusu yake ni moja.
Ndio na nusu
Kwa hiyo nikiwa na miaka 100, simepishana mwaka mmoja.
Yeah.
Wewe umeenda kwenye nusu ukafikiria nusu ni ngapi?
Nusu ya yeah.
Ni 50. Kuna wasichana watano tu, wasichana tu watano wapo kwenye nyumba. Mmoja sawa, mmoja wa kwanza anapika, wa pili anafua, wa tatu anacheza draft na wa nne anasoma kitabu. Je, watano wanafanya kitu gani?
Yuko pale.
Wasichana watano wapo kwenye nyumba. Sawa, watano tu wapo kwenye nyumba. Sawa, wote wako busy na kazi. Wa kwanza anapika, wa pili anafua, wa tatu anacheza draft. Sawa, wa nne anasoma kitabu. Je, watano anafanya kitu gani?
Anacheza draft.
Ah, umetisha sana.
Kama na mimi jibu langu lilikuwa hilo hilo. Kama jibu langu lilikuwa hilo hilo, hajanipa nafasi. Kubali.
Haya, jamani, raundi ya kwanza kaongoza Team Diamond. Raundi ya pili kaongoza tena.
Ila nimeonewa, nimehujumiwa.
Haya, hii ni raundi ya mwisho. Umekiona hiki kibakuli?
Nitalia kama ule mtu wa Yanga.
Na karatasi tofauti. Kila mmoja nampeni karatasi. Sawa? Unachukua hii unaisoma. Lakini unamwonyesha mwenzako kwa njia ya ishara au vitendo. Hamna kuongea. Umenyelewa?
Yeah.
Ukiongea tu na kudisqualify unatoka, mwenzako anashinda. Sawa sawa? Haya. Chukua karatasi ya kwanza. Soma afu naomba.
Oh.
Haya. Haya, anza. Hamna kuongea, ishara tu na vitendo.
Mpishi.
Sekunde 30 zinaenda hizo. Sekunde 30 zinaisha. Ah, muda umekwisha. Jibu lake ni ndimu. Anakuonyesha unakata, unakamua, unakula ni chungu.
Wewe unakamuaje hivi sasa? Ndimu inakamuliwa hivi wewe nawe bwana wewe.
Sikiliza.
Wewe ndimu unakamua hivi?
Aya, sijui tuone zamu yake basi.
Ishia zako.
Aya, chukua. Soma afu naomba karatasi.
Kukata. Wewe unanifanyia bichwa lako.
Aya, Team Kiba.
Bichwa lako.
Haya, sekunde 30 zinaanza.
Panya.
Umetisha. Nyie mbona mnaelewana?
Ila huyu mjanja sana yeye kwake kanifanyia vibaya.
Inamaanisha kwamba umeonyesha ishara vizuri, jamani.
Vizuri, eh? Wow.
Haya,
Jamani.
Sarakasi.
Umetisha sana. Unajua kuwa unataka kufanya sarakasi na wewe. Haya, zamu yako. Haya, naomba karatasi.
Mawazo. Njaa.
Haya, sasa hivi mmejitahidi sana, lakini sasa hivi napeni raundi ya mwisho. Sawa. Chukua karatasi moja na karatasi moja. Alafu baada ya hapo ndo tutajua nani ni mshindi. Mko tayari? Kwa jitahidi raundi yako ya mwisho hii.
Naomba karatasi.
Sasa Team Kiba unamwangalia hivi.
Msanii, mwanamuziki. Hebu leta mavitendo wewe bwana, fanya faster.
Muda unaenda, sekunde 10 zimebaki.
Ai jamani.
Muda umekwisha. Jibu lake ni mapepe.
Ah.
Aya, karatasi yako ya mwisho.
Wajanga. Kasheshe walai. Hey.
Goliati. Sanaa.
Hey, hamna kuongea. Muda unaenda, sekunde 10 zimebaki. Ah, lakini hapo Max wapeni full. Kamwambia shingo. Ah, ah. Hiyo hairuhusiwi, hamna kuongea. Sasa kwa hilo inabidi nikupe karatasi iwe tuwe fair.
Haya, sawa.
Kwa sababu umeongea.
Wana ukifanywa hivi hujui shingo nawe mshamba.
Hamna kuongea, nakupa karatasi ya mwisho.
Hujui shingo kichwa chako. Aha.
Hamna kuongea.
Okay. Ready?
Singeli.
Hamna kuongea.
Twisti.
Ah, umetisha. Hongereni sana. Jamani, lakini wote mmejitahidi vizuri sana, mmefanya kazi amazing. Sawa. Lakini kumbuka mshindi lazima apatikane huyu Na mshindi wetu wa leo ni Team Diamond.
mmoja. Na mavitendo yangu yote.
Kwenye raundi ya kwanza na ya pili. Hongera sana, mmeshinda kitu cha Azam.
Hongera team.
Mrudi tena, au sio?
Hongera team.
Asanteni sana. Na Tumefikia mwisho wa kipindi. Ulikuwa na mimi Ilham Rashid kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Ungana na mimi tena Jumapili ijayo hapa hapa Sinema Zetu. Unaangalia Sinema Zetu, hakika ni za kwetu. Bye bye.
Mama.